Alama 5 sasa na tayari kuna mfungano wa klabu mbili zenye alama 5 na klabu mbili zenye alama 4. Experience unafahamu, ushaongoza hizi michezo kwa muda mrefu, unaiona Yanga kuelekea hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira nchini?
Kwanza tuanze kwa kuwapongeza Young Africans. Lazima tuwapongeze sana kwa sababu zifuatazo. Number one, Yanga wamedhihirisha kwamba klabu za Tanzania sasa si tena kichwa cha mwenda wazimu. Hiyo ni point number one. Kwamba hata tukicheza na West Africa, hata tukicheza na North Africa, kwa maana timu za magharibi na timu za Kiarabu nyingine, sasa hivi si tena woga kwamba timu za Tanzania haziwezi zikafanya vizuri. Hiyo ni jambo la kwanza, na hii itaisaidia mpira wa miguu wa Tanzania kwamba hata wachezaji wazuri wanaweza wakaamua kuja Tanzania kwa sababu viwango vya Tanzania vimevuka. Unajua, mara nyingi kama tunavyoona viwango vya Tanzania ni kufunga goli mbili, yaani ndio mazoea. Wakifunga mtu goli mbili ameona amepata mafanikio makubwa, lakini Yanga wame exceed, wamepita hayo matarajio. Tunakwenda nje, Yanga inafunga magoli. Tunakwenda nje, Yanga inapata points. Hatusubiri sisi nyumbani peke yake. Hata mechi hii ambayo tumecheza nao Medeama kule kwao, uliona hali ilivyokuwa. Sasa jambo ambalo linatudhihirishia kwenye mpira wa Young Africans leo ni kwamba timu imeiva, ni timu ya matumaini na hata uchezaji wao unaona kabisa kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inaweza ikaonyesha mpira wa Tanzania sasa uko namna gani. Hicho ndio kitu kikubwa sana.
Unahisi kuna maeneo ambayo Yanga anatakiwa ifanyiwe marekebisho kidogo?
Mimi watu wengi wanazungumzia Yanga wanahitaji nani, striker. Yanga wanahitaji striker. Striker kazi yake ni kufunga magoli. Yanga inafunga magoli. Mimi sioni kama kuna hiyo haja. Ni kila mtu na mtazamo wake, lakini ufungaji wa magoli Young Africans kama nilivyosema kwanza umevuka vile viwango. Tunampiga mtu goli 5, anapigwa mtu goli 4, anapigwa mtu goli 5, tena hapo mpaka kimataifa, na tunakwenda mpaka nje ya Tanzania tunakwenda kumfunga mtu. Sasa hivyo ni ukiniambia ni kama kuongezea tu ladha kwa sasa hivi. Nilitarajia Watanzania wa appreciate, waone kama Watanzania walikuwa na hamu ya kuona kile kitu ambacho kocha wa Simba aliondoka alikuwa akizungumzia objective football, wangeiangalia Yanga. Hiyo ndio objective football. Wenzetu walijaribu wakashindwa, sisi tunaitekeleza kwa vitendo.
Yanga wanatekeleza objective football.
Yanga wanatekeleza objective football. Ni vitu vya wazi. Unajua, you don't have to be told. Una haja ya mtu akae akusimulie uzuri wa Yanga, unaweza ukauona wewe mwenyewe.
Mheshimiwa,
Tarimba, tuzungumzie kiwango cha performances wako.
Mimi nikwambie kitu kimoja, Young Africans kama unaangalia talents, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Young Africans imesheheni vipaji kuanzia goalkeeping, ukaja namba 2, ukaja namba 3. Watu walikuwa wanapata wasiwasi, waziri wa maji ana labda anaumwa, hatutafanya vizuri, lakini mwangalieni kijana Kibabage anavyoleta balaa. Hivyo wachezaji wa Yanga, nafikiri kuna mchezaji mmoja alisema kazini kwake kuna kazi, na hapa naona kama kuna kazi nyingine.
Mheshimiwa, msimu huu ni msimu wa kwanza kwa Young Africans kucheza ligi ya mabingwa Afrika baada ya muda mrefu sana kupita. Kwa performance ambayo